Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 19 ya mwezi wa sita, kipindi tulichonacho Tupe Leo Riziki Yetu ya kila siku, tunaongea misingi ya kufanikisha kiuchumi kila siku saa 12 asubuhi. Tukumbuka tunaongea chombo cha tatu cha kukufanikisha kiuchumi, biashara au ujasiriamali, na tulisema kuna mambo matatu ambayo yatakufanya biashara yako ifanikiwe kukua na kuwa taasisi: watu, bidhaa na mifumo. Sasa tunaangalia kipengele cha watu na tulikuwa tunaangalia mambo saba ya kuzingatia kwa watu wanaohusiana na wewe kama wafanyakazi. Na hili ni jambo la saba ambalo tulikuwa tunaliangalia toka nafikiri siku mbili tatu nyuma, tukisema muombe Mungu akupe hekima ya namna ya kuhusiana na watu mbalimbali wanaokuja kwenye maisha yako. Na nikwambia ukisoma Biblia unaweza kuwagawanya watu kwenye makundi manne makubwa. Watu wanaokuja kwako ili wakuinue, na tukasema lazima ujue jambo la msingi. Hawa tulisema si lazima wawe watu wazuri, wanaweza wakawa kama vile wameleta mateso kwenye maisha yako, lakini wako ili kukusaidia. Habari ya Yuda ni mmoja wa mfano, na Yesu alikuja ili kumsaidia kumuinua. Yonathani nilikupa mfano mzuri na Daudi. Yonathani alimsaidia Daudi ili kumuinua kwenye nafasi ambayo alikuwa anatakiwa kukaa, na hakuwa na wivu wala hakuwa na uchungu wa kumsaidia. Wako watu wa namna hiyo wanakuja ili wakuinue kwenye nafasi yako. Aina la pili tuliangalia jana, watu wanaokuja ili wewe uwainue, wanakuja kwako ili uwainue, nao ni wa msingi. Siwe mtu wa kutaka tu watu wanakuja kwako kufaidisha, wengine watakuja ili wewe uwafaidishe, na hawa lazima uwasaidie na uwaachie waende kwa amani. Nikupa mfano wa Yethro na Musa mkwewe. Musa alikuwa amekimbia, ameua mtu, amekuja hana kitu, lakini alipofika kwa Yethro akatoka na mke na watoto, na alivyoaga anakwenda kuwasaidia Israeli. Biblia inasema Yethro alimwaga akamwambia uende kwa amani. Kumbuka mfano wa Labani pia na Yakobo. Yakobo alikuja akawa ni msaada kwa Labani, na baadaye Mungu akamfanikisha kupitia mifugo ya Labani. Kwa hiyo alikuja kwa Labani ili ainuliwe, akatoka na mifugo na mali mingi sana. Sura 31 kitabu cha Mwanzo, ukisoma mstari wa 20 na kuendelea utaona alitoka na mali nyingi sana, japokuwa alikuja hana kitu. Alikuja kwa Labani ili ainuliwe. Na nikasema sio rahisi sana kuwaachia watu wa namna hii. Labani alitaka kumuua Yakobo, alimfuata njiani na hasira, na Mungu akamtokea usiku katika ndoto akamzuia asimuue. Kwa hiyo jifunze kuwaachia watu wa namna hii kwa amani. Leo nataka nikupe kundi la tatu. Kundi la tatu la watu ambao wanaweza kuja kwenye maisha yako na unatakiwa kujua na kuwa na hekima jinsi ya kuhusiana nao, ni watu wanaokuja ili kukufanya ubaki ulipo. Kuna watu wanakuja kwenye maisha yako wanakuja kukufanya ubaki ulipo, kuja kukufanya ubaki ulipo. Na watu wa namna hii, kupreempt discussion yangu, ni watu ambao unatakiwa kuachana nao, ni watu ambao wanatakiwa kuachana nao. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 3. Amosi sura ya 3 mstari wa 3, Biblia inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Kama watu wawili hawajapatana hawawezi kutembea njia moja. Kwa hiyo ukiona hampatani, huyu mtu wa namna hiyo kukubakisha ulipo, achana naye, kwa sababu hana faida kwako wala wewe hauna faida kwake. Huyo ni mtu unatakiwa kuachana nao. Na hawa ni sawa na yule mtu kwenye Injili ya Mathayo sura 25, unajua, ambaye tunakumbuka mfano wa talanta. Watu walipewa talanta mbalimbali, mmoja alipewa talanta moja. Mmoja alipewa talanta moja, na alivyopewa ile talanta moja kwa sifa fulani fulani ambazo aliziona kwa bosi wake, akaamua kuificha, kuizalisha ile talanta. Na Biblia inasema bwana wake alivyokuja, unajua, alimpa adhabu, akamtupa nje kuliko na giza na akamnyang'anya ile talanta, akaachana naye. Kwa hiyo kuna watu ambao wako namna hiyo, unawaachia mtaji wa 10,000, hawajakuletea hasara wala hawajakuletea faida, unaikuta 10,000 yako wako pale pale. Umeachia biashara, hamna hasara, hamna faida, lakini biashara haiendelei mbele. Hawa ni watu wakati mwingine na kwa kiasi kikubwa wa kuachana nao. Angalia Mathayo sura 20 mstari wa 18, Biblia inasema, lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini akaificha fedha ya bwana wake. Basi nikaogopa nikaenda nikaificha. Anasema nikaogopa nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi, tazama unayo iliyo yako. Huo ni mstari wa 25. Tazama unayo iliyo yako. Mstari wa 28, Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Mstari wa 30 unasema, na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakakokuwa kilio na kusaga meno. Hakumletea bwana wake hasara ukiangalia, wala hakumletea faida. Alificha talanta, mtaji wake aliukuta, na bwana wake akasema, mnyang'anyeni kwanza hiyo talanta, kisha mtupeni nje. Watu ambao wako kukubakisha ulipo si watu wa kukaa nao, labda kama Mungu amekuongoza na kwamba kuna kusudi maalum wanaofanya kwenye maisha yako, lakini kama hawana kitu cha msingi wanafanya kwenye maisha yako, unatakiwa kuwaachia ili biashara yako ikue, ili hicho wanachokifanya kiweze kuongezeka, wasikurudishe nyuma kwa kuto kuzalisha kwao, kuogopa kwao kuzalisha au kupata hasara kusikurudishe nyuma. Kwa watu wanaochukua hasara, wanaochukua riski au hatari za kile ambacho umewapa, ndio wanachokuletea faida zaidi kwenye maisha yako na kwenye biashara. Na kama watu wapo ili kukuweka pale ulipo, si watu sana wa kukaa nao. Mungu akubariki. Karibu kesho tutakapokuwa tunaangalia grupu la nne au kundi la nne la watu ambao Mungu anakutanisha nao, na Mungu akupe hekima ya jinsi ya kukaa nao. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.